Vipi?
Poa, mzima.
Pole na mzima, pole na hongera pia.
Asante sana, asante sana.
Victor, inaonekana mkicheza na Azam mnauma sana meno, tofauti na mcheza na timu nyingine. Nini hasa siri yenu mnapocheza na Azam?
Kwanza yani ukuona yani mchezo zetu wa our other games, yani it's different from this game because we lost like 5 games in a row. So hii kitu and na our new coach na system amekuja naye leo, so it's different from the other games tumecheza, yeah. So lakini leo kila mtu anajua yani umepoteza mechi tano, so anabidi leo hata point moja uanze kutengeneza confidence tena yani. Yeah.
Kwa dakika 45 za kwanza baada ya kurudi kwenda mapumziko, mwalimu alizungumza nini?
Okay, yani after the break he told us to stick to pattern kwa sababu Azam, they are a very big team, and ukuona kikosi ya Azam, like their last games they've been doing very well. So we have to respect them because they are a big team. So he told us to keep the ball and to mark them at their own half. So the kitu umefanya second half. Yeah.
Kwa tathmini ya mchezo wote leo, labda wewe unauzungumziaje?
Mchezo amekuwa ngumu kwa kweli yani, kwa sababu yani ana dakika ambacho yani Azam ametia sisi pressure, lakini we try to calm down to still keep possession of the ball, and nashukuru Mungu umepata points moja yani. Yeah.
Kwa kuangalia performance ya wachezaji wa timu zote mbili, kwa maana tukiangalia kwa Azam performance, mchezaji gani ambaye amekuvutia sana wewe?
Yeah, kwanza huyu muda Ajibu ameingia, ameongeza pasi ya mbele, and huyu ingine huyu Mguna, izi Mguna, Kenneth yani he's a very good player, anajua kusogea na mchezo mbele, yeah.
Kenneth.
So they are one of the good player, na ule mdogo Tepsi, yeah, he's a very good player na kasi and is a dangerous player kwa sisi, lakini umeshukuru umekaba and umetengeneza nafasi, lakini Mungu hajajaliwa kupata point tatu, lakini point moja hii unashukuru.
Msimamo labda Victor unawaathiri vipi? Mko nafasi ya 11, mmeshinda michezo minne, mmepoteza michezo, mmetoa sare michezo mitano, lakini pia mmepoteza michezo sita.
Yeah, kwa sasa hivi yani ukuona league ya miaka hii tofauti na miaka ingine, league ngumu sana. So kwa hii point umepata, so at least atatengeneza confidence kwenda mechi ingine, I believe unaweza kupata matokeo mzuri. Lakini kwa sasa hivi we are building kama timu mpya because una mwalimu mpya sasa hivi and he has his own system, anataka sisi ucheze. So I believe yani utapata point yani kwa mchezo mwingine ya mbele. Yeah.
Shukrani Victor.
Asante sana.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.